Usindikaji na uuzaji wa tumbaku nje ya nchi. Na tunafanya kazi katika mikoa minne sasa hivi. Tunafanya kazi Mbeya, hasa wilaya ya Chunya. Tunafanya kazi Katavi, tunafanya kazi Songwe, hasa wilaya ya Songwe, na tunafanya kazi Ruvuma, hasa Namtumbo. Na mahitaji ya tumbaku yamekuwa yakiongezeka kwa kampuni yetu kila mwaka. Nakumbuka mwaka 2008 wakati tunaanza tulikuwa na kilo kama milioni 2.7 hivi. Lakini leo hii tunaongelea kilo karibia milioni 20 nchi nzima. Kwa hiyo mahitaji yamekuwa yakiongezeka. Tulikuwa na shida kidogo na tumbaku hii ya moshi ambayo inaitwa kama DFC kwa sababu inachomwa na moshi, Dark Fire Cured. Tulikuwa na shida ya soko. Soko kubwa la tumbaku hii iko nchi za Uarabuni ambazo nyingi kwa Afrika ziko COMESA. Ameongea vizuri meneja, sisi hatuko COMESA, kwa ilikuwa ni ngumu kupeleka biashara yetu kule. Lakini taratibu taratibu soko hili linafunguka. Na bahati mbaya sana au bahati nzuri ya biashara ya tumbaku, unamtegemea zaidi yule off-taker. Yule mnunuzi wa mwisho ndio unayemtegemea zaidi. Tofauti na mahindi, tofauti na mpunga na mazao mengine ambayo unaweza ukazalisha, ukaweka na baadaye tumbaku ndio ukinunua upate mtu wa kumuuzia. Na swala la contract kama nilivyosema, katibu tawala msaidizi, ni kwamba tumbaku ni zao la mkataba kwa mujibu wa sheria ya bodi ya tumbaku ya mwaka 2001. Ili ulime tumbaku au ufanye biashara ya tumbaku lazima uwe na mkataba. Kwa hiyo sasa hivi tumeenda tunaongeza mahitaji kidogo kidogo, lakini tunaona wakulima wa Songea wana uwezo wa kuzalisha zaidi ya kile ambacho tunawapatia. Ndio maana tukapata wazo la kuja na tumbaku nyingine ambayo itawasaidia angalau kuzalisha kwa kiwango ambacho wanachotaka, ambacho ndio tumbaku ya mvuke au wanasema VFC. Ni Virginia Flue Cured Tobacco, ndio VFC. Kwa hiyo tumekuja na hizo tani 2000 kwa kuanzia, na tumeongeza tumbaku ya moshi tani 300,000, kwa hiyo itakuwa tani 800,000 badala ya 500,000. Ni kiwango kikubwa sana. Kiwango kikubwa sana, na impact yake nafikiri mtaiona kwenye mauzo. Kwa sababu kwa tani hizo 2800 kwa haraka haraka ni karibia dola milioni 5 naongelea kuingia katika wilaya moja ya Namtumbo. Dola milioni 5 sijui ni mahindi gunia ngapi au maharage gunia ngapi. Kwa hiyo ni impact kubwa sana kwa wananchi. Ni impact kubwa sana kwa wananchi. Tunachokiomba sisi ni wananchi kuzingatia taratibu bora za kilimo cha tumbaku kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu ambazo zinasimamiwa na mtu wa bodi ya tumbaku na serikali kwa ujumla, kwa sababu hata halmashauri na sheria zake ndogo ndogo. Hicho ni kitu cha msingi sana, na hasa swala la kupanda miti, kwa sababu sheria ya tumbaku inataka kila mkulima wa tumbaku apande miti ya kutosha kukaushia tumbaku yake na kuhifadhi mazingira. Hiyo ni sheria. Kiwango gani? Halmashauri ya tumbaku imeshasema kwamba ni miti 500 kwa kila hekta moja ya tumbaku. Requirements ni kama miti 361. Tunasema miti 500 kwa sababu kuna mingine inakufa, kuna mingine nini, mingine inatumia kama kuni, kwa hiyo ni miti 500 kwa hekta moja. Wakizingatia hilo, uendelevu wa soko la tumbaku utaendelea kuwepo. Swala la wataalamu, sisi tuna wataalamu wa kutosha. Na ndio maana sasa hivi tumekuja na bwana shamba kiongozi au agronomy assistant ambaye atasimamia mabwana shamba wote waliopo huku chini ya meneja wa mkoa. Lakini pia tuna agronomy manager pale ambaye mara nyingi anatoa mafunzo kwa hao wote bwana shamba viongozi pamoja na wataalamu wao wa kilimo. Kingine ambacho tunachokiomba ni tunasema nini? Predictability ya siasa za mkoa na sera zetu. Hicho ni kitu cha msingi sana kwa sisi ni Watanzania. Mwekezaji lazima awe confident, awe na uamini, awe na uhakika kwamba anachokifanya kitapatikana, na hasa kuheshimu mikataba. Hicho ni kitu cha msingi sana. Hapa katikati tumetokea shida sana katika masuala ya mikataba, sitaki kuongea huko, lakini cha msingi ni kuheshimu mikataba ya kilimo. Mtu anapoleta tani 2000 zikazalishwa 2000, anatarajia azipate ili amsatisfy mteja wake. Ikitokea katikati tani 2000 akaja mwingine tena ambaye hajafunga mkataba anataka kunyang'anya hizo hizo 2000, inakuwa shida kidogo kwa mwekezaji. Kama Watanzania tunataka wawekezaji, Premium ni moja ya mwekezaji na makampuni mengine mengi yanakuja kwa ajili ya kuwekeza. Kwa hiyo tunaomba pia serikali ya mkoa itusaidie katika kuhakikisha kwamba hii mikataba ya kilimo Inaheshimiwa na taratibu ambazo zipo kwa mujibu wa sheria ya Bodi ya Tumbaku ya mwaka 2001 na marekebisho yake ya mwaka 2009, kanuni zake za mwaka 2011 zinazingatiwa. Sisi kama kampuni tuko tayari kufuata sheria zote za nchi, tuko tayari kutii maelekezo yote ya serikali ya mkoa, serikali ya wilaya, bodi ya tumbaku, na tuko tayari kushirikiana na chama kikuu kwa maana ya SONAMCU.
Pia mkataba
Salama tu.
wa tumbaku kati ya kampuni ya Premium Active Tanzania na chama kikuu SONAMCU kilichopo mkoa wa Ruvuma.
Leo naendelea. Saa 3 kamili nimwambia bwana.
Mimi binafsi nimefurahi sana uwepo wa kampuni ya Premium na uwepo wa SONAMCU kwa kuwa
Ya kusaini mkataba ule
imekuwa ni kichocheo
wa tumbaku
cha uzalishaji wa tumbaku mkoa wa Ruvuma. SONAMCU amekuwa akisimamia vizuri zao la tumbaku
baada ya saa 5 mradi
na kila sasa hivi kumekuwa na ufanisi mkubwa wa zao la tumbaku mkoa wa Ruvuma, na imekuwa zao likiongezeka kila baada ya miaka inayokuja, ukiacha changamoto ya tumbaku ya moshi ambayo imekuwa ikiongezeka na kushuka kutokana na changamoto la soko la dunia. Hivyo niwatake kampuni na chama kikuu kusimamia kikamilifu. Pamoja na usimamizi mzuri wa zao la tumbaku, lakini ningesisitiza kwamba vile vile tujikite katika kusimamia mazingira. Tulikuwa na zao la tumbaku ya moshi ambayo ni EFC, ilikuwa haitumii kuni nyingi, kwa maana haiharibu mazingira ukizingatia ukilinganisha na tumbaku ambayo sasa hivi wanasainiana mkataba ambao ni ya tumbaku ya mvuke. Tumbaku ya mvuke inatumia kuni nyingi. Kwa hiyo tuna kazi ya kusimamia mazingira. Tunasisitiza sisi kama bodi wakulima wasimamie mazingira kwa.
Ambayo ile ilianza 2010 na
Ilianza 2018 19.
mkataba 2016 17
Ah, kule ndio ilikuwa trial.
trial. Kwa hiyo 18 mpaka 24 25 ndio miaka 7 inakuwa imefanya imekwisha.
Mkataba 19 mpaka 24 25.
Kwa hiyo tunatarajia urenew mkataba mwingine baada ya ule mkataba kufanya kumalizika. Ndio maana ule tuna mwaka 2022, lakini mwaka 2025 mkataba unafanyaje? Unakuwa umeisha kati ya sisi na Premium. Lakini katika mkataba ule ni mkataba mkubwa ununuzi. Ndani ya mkataba ule tuna mkataba wa mwaka mmoja mmoja sasa wa uzalishaji, kwamba kila mwaka kampuni ya Premium inakuwa inatoa uzalishaji, kwa tunaingiana mkataba wa uzalishaji. Ndio mikataba hii ambayo tunaifanya. Tumefanya hivyo toka mwaka 2017, 18, 19, 20 mpaka leo 22. Huu tunasaini mkataba wa leo ni kwa ajili ya uzalishaji wa msimu 22 23 kwa maana ujao. Kwa hiyo kampuni kutokana na kuombwa na chama chetu kikuu kwa niaba ya wakulima wake, kwa maana na wanachama wake, so far mpaka sasa chama cha SONAMCU, chama kikuu cha ushirika SONAMCU kinasimamia vyama zaidi ya 46, lakini ambavyo vinavyolima tumbaku ni vyama 29 ndio vinavyolima tumbaku.
46. 29.
Kwa vyama zaidi ya kumi na kitu havilimi tumbaku. Kwa hiyo katika vyama hivi 29 ndivyo pekee vinavyolima tumbaku hii. Kampuni yetu ya Premium hii ndio tumeingia leo mkataba, tunataka tuingie mkataba. Mazungumzo ya awali yameshafanyika, kwa maana wametupatia uzalishaji wa tumbaku tani 2800, ambayo tani 2000 ni tumbaku ya mvuke kwa maana ni VFC, na tani 800 ni tumbaku ya moshi ambayo ile sokoni na legalega. Lengo la kutoa tani 2000 ya tumbaku ya mvuke kuja kutoa majaribio, je, wakulima wa mkoa wa Ruvuma hii tumbaku ya mvuke ambayo si wengi walikuwa wanailima, je, inafaa na inatoka kwa ubora upi? Nafikiri wakiona hitaji lao limewezekana, maana yake wanaweza kutuletea uzalishaji uliokuwa mkubwa zaidi katika misimu hiyo itakayofuata. Kwa so far leo tutasaini mkataba wa tani 2800. Ombi letu kwako Mheshimiwa Katibu tawala, hawa wakulima ni wa kwako. Kampuni imetoa uzalishaji, kitu ambacho tulikuwa tunakipambania nacho muda mrefu, na moja ya sababu ya hiki kiwanda, sehemu ya kiwanda hiki tulioko hapa ni kuna kiwanda cha tumbaku kikubwa tu kilikuwa kinafanya kazi, ambacho kwa kipindi hicho kiliacha kufanya kazi toka mwaka 2005, 2005 kime shut down hiki kiwanda, na sababu kubwa ya kushut down ni kupungua kwa uzalishaji. Kiwanda kina uwezo wa kuchakata tumbaku tani 15,000 kwa mwaka hiki, lakini kwa uzalishaji wa tani 500 ambao tulikuwa tunalima, na toka kiwanda hiki kimeanzishwa, possibility ya kufikisha uzalishaji, capacity yake ya uzalishaji ili ndani ya miaka 10 25 ilishindikana. Sababu uzalishaji mkubwa uliotokea hapa ni mwaka 98 ambao tulizalisha tani 9,900 peke yake, wakati production capacity ya kiwanda.
Mengine mwisho wa siku Premium walikuja, tuliwaomba, walifika, wakakubali kilio chetu, wakatoa mwanga wa kuirudisha tumbaku Ruvuma, na washukuru sana kwa hili. Na ndio maana kwenye majadiliano ya masuala ya tumbaku SONAMCU na Premium hatuna vikao virefu. Tunapoonana kila mtu anaeleza masuala yake kibinadamu, kwa sababu Premium nafahamu hatujafanya biashara ya tumbaku na sisi hasa ya Fru kwa miaka mingi, wamekuja kwa majaribio, lakini mimi ninawathibitishia hatutawaangusha. Fru itatoka vile vile kama mnavyoitaka, kwa sababu tulishalima hii. Sasa ili tuweze kufanikiwa, Premium mnatakiwa kuonyesha ushirikiano sana kwenye kuliandaa hili zao, kwa sababu sisi kiu yetu kuliona zao linaendelea kulimwa kwa wingi kama linavyolimwa kaskazini, ikibidi tuwapite wale. Sasa hatuwezi kutoa zao bora kama ninyi na sisi tutakuwa hatuna mawasiliano ya karibu. Kuna vitu vya msingi ambavyo vinapelekea Fru kukubalika, na uzuri ninyi mna wataalamu wapo. Huyu meneja wenu wa mkoa nafahamu ameshiriki sana kwenye kilimo zaidi ya miaka 30 sijui kwenye hii tumbaku. Yaani sitegemei si tukafeli Fru mwakani, hasa kwenye ubora tutakuwa tumesimama vizuri. Na huu mkoa una shida sana ya mvua. Yaani tukafika mara tuwe tunasimama tunasingizia mvua imetugharimu, hamna. Mvua huku zinanyesha tena kwa wakati, zinachelewa kuanza lakini zinachelewa kwisha. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti kwa kushirikiana na management na wasipitishia hizi tumbaku mwakani mtazipata zile mnazozitaka, lakini tuwe tunashirikishana, yaani tuwe tunapeana mifumo kwamba zao la mvuke linahitaji hiki hiki na hiki ili liweze kutoka super. Na sisi furaha yetu kuiona hii tumbaku inatoka super, ya Songea ionyeshe imetoka super kuliko ya kaskazini.
Inategemeana na uzalishaji ukiwa mdogo, hata mapato yanakuwa yamepungua. Bado tukawa tunaendelea kutoa kilio mtu ambaye tunafanya naye biashara, kwa mfano kampuni ya Premier. Kwa kilio chetu wamesikiliza, kwa hiyo wametuongezea uzalishaji kutoka kilo 500,000 mpaka 2,500,000. Kwa hiyo ni tija kubwa, kwa sababu watu watalima 2,800,000.
800,000.
Kwa hiyo.
Selous TV, tupo pamoja.